Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, okay, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani kabisa hapa naanza kufungua kurasa na gazeti lako hili la Mwanaspoti. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba tumewasha, Pablo aanza na mzuka arejesha mipasi. Okay, hiyo ni Pablo arejesha mzuka kwamba arejesha mipasi. Kwa hiyo Pablo huyo ni kocha wa Simba Sports Club baada ya jana Simba kutoka kifua mbele kwa bao 3 dhidi ya Ruvu Shooting, nao walipata bao 1. Okay, naam. Hapa nasema leo katika ligi kuu leo ni Mbeya City vs Mtibwa Sugar ambayo game itapigwa saa 8 mchana kule jijini Mbeya. Namungo vs Dar es Salaam Yanga African leo Jumamosi ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Hii hapa nasema kwamba dozi iendelee. Nabi naye atamba, Namungo wacheka, makocha Simba kushuhudia vita. Okay, hiyo ni gazeti lako la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Tukigeuza nyuma upande wa michezo kule inatujuza kwamba mtego Manchester United Ole awakaba mastaa wake. Okay, hiyo ni mtego Manchester United. Okay, twende mezani na kuletea gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia ampongeza balozi kwa kuhudumu miaka 20. Okay, huku nako jamii, IGP Sirro atangaza vita wanaokata viungo vya binadamu. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. TANESCO mtegoni tatizo la umeme. Profesa Muhongo ashangaa kutegemea umeme wa maji. Zito na wadau waibuka na mbinu mpya kumaliza tatizo. Okay, hiyo ni TANESCO mtegoni tatizo la umeme. Mazao mifugo yanavyofungua fursa za uchumi ni vipi? Taarifa utaipata katika ukurasa wa 22 katika gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi bado inatujuza kwamba mgodi ulioua mtoto Mara wafungwa. Okay, Harmonize naye amtaja JPM mgogoro na Diamond. Okay. Wanafunzi nao mbaroni kwa tuhuma za mauaji. Ilikuwaje? Taarifa pia utaipata kutoka kule jijini Dodoma katika ukurasa wa 3. Utapata hicho kisa cha wanafunzi mbaroni kwa tuhuma za mauaji. Mwananchi tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Dar es Salaam Yanga African kuivaa Namungo bila Aucho. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Simba yarudisha biliani. Hiyo ni Simba Sports Club yarudisha biliani. Okay, naam. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe mwanga wa jamii, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutupasha kwamba vita vya Samia vyaanza matunda. Vita vya Samia vyazaa matunda. Ni kuhusu wanaoharibu vyanzo vya maji. Raia wa China anaswa akivuta lita milioni 1 saa 4 kumwagilia mboga. Hata hivyo pia endelea kuipata katika ukurasa wa pili. Okay, kunako Wasira awataka vijana kuhoji mambo, kunyamaza ni unafiki. Okay, hiyo ni Wasira ataka vijana kuhoji mambo, kunyamaza ni unafiki. CCM nao yaiagiza TAKUKURU kuchunguza wizara ya maji. Okay, hiyo ni CCM. Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Neymar aipa pancha PSG. Hiyo ni Neymar. Yanga na Namungo muda wa hukumu. Okay, hiyo ni game ambayo itapigwa siku hii ya leo. Simba nayo yatema cheche yaichapa Ruvu Shooting bao 3-1 huku rekodi ya Manula ikiwaje. Ukizama ndani katika gazeti lako hili la Nipashe kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani unapata taarifa hiyo. Okay. Mezani na kuleta gazeti lako la Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Dr. Mwinyi avutiwa na utendaji wa CRDB. Huko napo Kassim Majaliwa aiagiza NSSF kutoa ajira kwa wakazi wa Ngomeni.
Okay, ni gazeti la Uhuru ukweli daima. Machi 19, tarehe ambayo Samia Suluhu Hassan aliapishwa, Rais Samia kuhutubia kongamano Zanzibar. Okay, naam. Huku nako Dr. Mpango ateta na wawekezaji Singapore. Okay, naye Shaka asema ataka TAKUKURU kuchunguza miradi ya maji huko Kigoma. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 7. Gazeti la Uhuru nikiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Mashauzi kuwasha moto Dodoma. Hao ni Mashauzi Benda wakiongozwa na huyo mtumbuizaji wao Aisha Mashauzi wanaanza kukiwasha moto huko jijini Dodoma. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 12. Huko nako serikali yang'aka ukatili wa kijinsia katika mchezo wa soka. Okay, Simba nao yalipua Ruvu Shooting, Yanga Namungo mzigoni leo. Okay, mezani na kuletea gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Mwinyi ataka polisi doria kwa watalii. Okay, huku nako Samia awapa maelekezo mabalozi wa shina CCM UWT Zanzibar kumpongeza leo. Okay, naam. Amesema TAKUKURU kuchunguza wizi mgodini Mererani. Hii ni TAKUKURU kuchunguza wizi mgodini Mererani. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Pablo aanza na moto Simba Sports Club. Huku nako ukatili wa kijinsia walitafuna soka la wanawake nchini. Okay, Yanga mikononi mwa Namungo leo. Okay, na mezani na kuletea gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Waitara anusa rushwa ajira mradi barabara za mzunguko. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 5. Huko nako Rais Samia kunguruma Zanzibar leo ni katika mkutano wake wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT huko Zanzibar. Wananchi watakiwa kujitokeza kwa wingi viwanja vya Maisara kumsikiliza na kupata chanjo ya Uviko 19. Okay, katika habari picha hapo tukimwona Rais Samia Suluhu Hassan. Aha, hapa sema RUWASA yapokea bilioni 78 fedha za mapambano ya UV 19. Okay, serikali nao yagawa tani 52 mbegu za alizeti huko Singida. Okay, taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linatujuza kwamba Amber Lulu, mimi pesa tu, mapenzi haya jawahi kunitendea haki. Okay, huyo ni Amber Lulu. Tanzania yatoa mchezaji bora COSAFA. Okay, hiyo ni Tanzania yatoa mchezaji bora huko COSAFA. Mataifa matano yaliyofuzu fainali za kombe la dunia kwa bahati ya mtende. Mataifa matano hayo. Imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 22. Uchaguzi bodi ligi kuu Desemba 4 huko Bagamoyo. Uchaguzi bodi ligi kuu Desemba 4 huko Bagamoyo. Twende gazeti la Tanzania Leo. Tanzania Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Shaka asema TAKUKURU chunguzeni kujitoa wakandarasi wa maji. Hiyo ni Shaka. Naam. UWT yajivunia urais wa Samia, anaipaisha Tanzania kiuchumi na demokrasia. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, simu ya Rais Samia kuifungua Kigoma, asisitiza chanjo ya UV19 kwa wanachama wa CCM. Okay. Naam. Tukigeuza nyuma gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, inajuza kwamba ni vita ya live Arsenal Anfield. Okay, huku nako Dar es Salaam Yanga African yasaka heshima ya Yapania kuvunja mwiko kwa Namungo leo. Okay, naam. Hilo ni gazeti lako la Tanzania leo upande wa michezo na burudani. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuletea kipindi chako cha magazeti katika kuweza kusomea kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na Jumamosi njema. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.